Bima Pub, urahisi wa maisha.
Gerezani.
Ndiyo. Sabrina aliondoka mwaka 2015 nyumbani akiwa anaelekea Oman kwa shughuli ya kwamba anaenda kufanya kazi za ndani. Akaondoka akawa kule na tukawa tunawasiliana naye, lakini baadaye akatupigia simu kutupa taarifa kwamba Oman anaenda India. Tuliwasiliana naye tukamuuliza kwamba unaenda kule kwa shughuli gani? Hakuwa wazi, hakusema nafanya shughuli gani. Na tumekuwa tukiwasiliana mara kwa mara, yuko kule, utakuja lini nyumbani? Nitakuja. Hakuwahi kufunguka kwamba nitakuja mwezi fulani au siku fulani, lakini hatukuchoka kumuuliza kwamba unafanya shughuli gani, lakini bado hakuweka wazi. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 2 tukapigiwa simu na mtu aliyejitambulisha kwa jina hakutaja, ila alisema shughuli yake anafanya kazi anaitwa social worker. Alipiga simu kwa kutoa taarifa kwamba Sabrina Ramadhani yuko gerezani. Tukamhoji kwamba amefanya kosa gani, hakusema. Tukaendelea kuwasiliana na yule mtu kwa muda, kuna muda anapatikana, kuna muda hapatikani. Lakini baadaye akatutumia linki tuingie ili tuweze kuwa na mawasiliano na mdogo wetu. Lakini bahati mbaya tukajaribu kuingia kwenye hiyo linki, tukafika sehemu tukakwama, tukawa tunaomba vitambulisho. Vitambulisho tutaviweka vipi? Tulishindwa, tukaamua kutulia. Katika hali tu hiyo ya utulivu, siku zinaenda zinaenda zinaenda, baadaye tena yeye mwenyewe kwa madai yake kwamba huyu ni mtu, akawa ametutumia barua kwamba huyu mtu amekuja huku gerezani kusalimia tu wafungwa. Maana yake ameniuliza kwamba mimi ni mtu wa Tanzania, ni Mtanzania, humu ninafanya nini? Nikawa nimeongea naye, lakini akaniambia atanipa karatasi atakapokuja mara nyingine ili niandikie barua mzazi wangu, alafu yeye ataituma WhatsApp. Kweli ile barua tukawa tumeipata kwa njia ya WhatsApp, akatoa maelezo kwamba mimi ni fulani, wazazi wangu akasalimia. Tukawa tumesoma sasa ile barua, tunamuuliza sasa, tukajibu na sisi kwa barua kwamba huko uliko umewekwa kwa kosa gani? Hakuwahi kufunguka yuko pale kwa kosa gani. Mpaka sasa hivi ametuma tena ujumbe wa barua tena ametuma ni jana kwamba bado yuko gerezani na anaumwa tumbo, anatakiwa kufanyiwa operation. Anaomba kusaidiwa ili aweze kutoka. Walikuwa ni wengi, lakini wenzake wote wameshakwisha kutoka, amebaki peke yake. Sasa tukawa tunaomba msaada kama mnaweza mkatusaidia.
Sabrina amekwambieni kwanza amewekwa gerezani kwa sababu gani?
Hajasema kosa lake. Kwa barua anavyoandika anasema tu kwamba nitakapotoka ndio nitawaambia kosa nililofanya.
Wakati Sabrina anaondoka alienda Oman.
Ndio
Baadaye ndio akaenda India.
akaenda India kutokea Oman.
Oman alikaa muda gani?
Hiyo kumbukumbu sasa naipoteza, ni muda mrefu kwa sababu tangu 2015 hayuko Tanzania. Ndio
Toka 2015. Kwa hiyo hufahamu kama Oman alienda mwaka gani?
Oman alienda mwaka 2015, ila India sasa
Oman alikaa muda gani? Nataka kufahamu hapo Oman alikaa muda gani?
kumbukumbu hiyo mpenzi wangu sina. Yaani hatukumbuki alikaa muda gani kutupa taarifa kwamba anaenda India. Hatukuweka hiyo kumbukumbu.
Wakati anaondoka alikuwa na umri gani?
Wakati anaondoka amezaliwa mwaka 90.
Mpaka sasa hivi ana umri gani? Miaka 26.
Mpaka sasa hivi ana miaka 35.
Miaka 35. Okay.
Ndio.
Aha. Wakati na Sabrina ni mtoto wa ngapi kwenu?
Sabrina ni mtoto wa pili katika familia iliyo na watoto wawili tu.
Wa kwanza wewe, wa pili Sabrina.
Ndio.
Okay. Wakati kabla hajaondoka alikuwa anajishughulisha na nini? Alikuwa anasoma au alikuwa anafanya kitu gani?
Wakati anaondoka elimu yake ni kidato cha pili. Kwa hiyo alikomea form 2 na baada ya hapo akaondoka.
Okay. Kwa hiyo aliishia form 2.
Ndio. Ndio.
Okay. Nani alimpa connection ya kwenda Oman?
Connection ya kwenda Oman hatufahamu, na hata tulivyomuuliza wakati ananipa taarifa, mtu wa kwanza kumpa taarifa ni mimi. Nikamuuliza unaenda na nani? Je, mama ana taarifa?
Alitoa taarifa kwamba mamangu nitamwambia, usimwambie dada kwa sasa hivi, kuna mtu tu mimi naenda naye. Basi ndicho alichokisema, na alitokea Dar es Salaam, hakutokea tena nyumbani.
Dar es Salaam alikuwa kwa nani?
Alikuwa anafanya tu maisha yake yeye kama yeye.
Kwa haufahamu nani alimpa connection ya Sabrina kwenda nchini Oman?
Ndiyo, hatufahamu kabisa.
Na wakati anaondoka hamkuonana, mlishtukia tu yuko nchini Oman.
Ndiyo, yani alipiga tu simu.
Na baada ya hapo nyinyi familia mlichukua hatua gani baada ya kuondoka kwenda nchini Oman mpaka mlipopata taarifa mwaka jana kama yupo gerezani?
Kwa kweli taarifa hatua tuliyoichukua tulinyamaza tu kimya, ni ile tu kama mzazi kumsihi, na mimi kama dada yake nikawa namsihi kwamba sio vizuri kwenda mbali namna hiyo bila idhini ya mzazi. Mama umemwambia, lakini mimi naona kama hajafiki, kwa nini usirudi? Lakini yeye bado hakuwa tayari, anasema tu nitarudi, nitarudi. Mpaka hiyo mwaka jana tunapata taarifa kwamba yuko gerezani.
Alikuwa na tabia gani kabla hajaondoka kwenda nchini Oman?
Yani kwa kweli hapo sasa tabia, kwa sababu kitendo tu kwanza cha kuacha shule moja kwa moja, hiyo sio tabia nzuri. Maanake sio kwamba ni makubaliano yake yeye na mzazi, ni yeye kama yeye aliamua tu kuacha shule, akawa mtu wa hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa hivyo. Kwa hiyo mpaka anachukua uamuzi wa kuondoka ni uamuzi wake yeye, yani matakwa yake yeye.
Kwa hiyo sasa alipofika nchini Oman mpaka anaenda India, mpaka anakamatwa, mpaka anawapigia simu akiwa gerezani, mlikuwa hamna mawasiliano yoyote?
Ndio. Tuna muda mrefu hatuna mawasiliano, na kuna wakati tulikuwa tunakaa muda kabisa tunapoteza mawasiliano. Yeye mwenyewe baadaye anakuja kutupigia na tuambia kwamba laini yangu ilikuwa imeisha muda wake, ndio maana nilikuwa siwatafuti, nilikuwa nafanya utaratibu wa kupata laini nyingine. Kwa kuna muda tulikuwa tunapotezana hivyo, baadaye mawasiliano yanapatikana tena.
Na wakati huo alivyokuwa akisema hivyo, mlikuwa mnamuuliza anaishi kwa nani, anafanya kitu gani, yaani ile kama mzazi kumfuatilia mtoto au dada kumfuatilia binti kwamba yuko ndio nchini Omani sijui au India.
Ndio Oman.
Sasa laini yake imeisha muda. Sasa direction ya kwamba sasa anakaa wapi, kwa nani, bosi wake, kama anafanya kazi za ndani, alishawahi kuwapeni hizo direction?
Yaani hakuwahi kutoa, na mpaka safari moja nikamwambia kwamba kuna muda matatizo yanatokea nyumbani, tunatakiwa tushirikishane. Kuna wakati we haupatikani, kwa nini tusipatie hata namba ya huyo mtu unayeishi naye au rafiki uliye naye karibu, lolote laweza tokea kwako au kwetu, tukawa tuna mawasiliano. Hakuwahi kuwa tayari kutoa mawasiliano
Mpaka jana, mwaka jana alivyowapigia simu yupo gerezani.
mpaka mwaka jana tulivyopigiwa simu kwamba yuko gerezani, lakini bado tulikuwa na sintofahamu kwamba hatuamini, inawezekana au ni matapeli tu. Bado tulikuwa na hiyo habari. Sasa tumekuja kuingia kuamini kabisa anapotuma hizi barua, maana hata
Mlipigiwa simu na nani akiwa gerezani?
alijitambulisha huyo mtu kwamba yeye ni social worker,
Muhindi.
Muhindi, ni social worker, na akawa amesema kabisa kwamba yuko gereza linaitwa Thane Central Prison
Ambao lipo.
na state ni Maharashtra.
Sawa. Sasa nimeweka hii issue ya Sabrina hewani ili muweze kufahamu hasa ni kitu gani ambacho wasichana wakifika India kwa nini wanaendaga gerezani.
Ndio,
Tunamtafuta Buda hapa atawaambieni, lakini kwa experience ambayo nimeipata mimi, kwa sababu nimeanza kufuatilia muda mrefu stori za wadada wanaoenda India, wengi wanaendaga gerezani kwa sababu ya kuuza madawa ya kulevya.
ndio, ndio,
Sasa mimi ndio maana nilikubana, nilikwambia at least ungesema ukweli, kama hufahamu basi baki hapo po, tunamtafuta Buda atatupa experience ya India
ndio, ndio, ndio.
kuhusiana na wadada kwa nini wanafungwagwa. Buda,
Ndio.
Buda,
Ndio, habari za saizi dada.
habari za saizi? Salama, sijui wewe.
Mimi nashukuru. Vipi, mmesalimika huko na Tanzania kunasemaje?
Tanzania sisi alhamdulillah, sijui nyinyi huko India na masomo vipi, unaendeleaje?
Sisi India sasa hivi kuzuri, tunaendelea vizuri na masomo yanakwenda vizuri pia na harakati za hapa na pale zinaendelea vizuri. Tunashukuru Mungu kutokana na usalama ambao tupo nao nchini India, lakini pia na support ambayo tunaipata kutoka katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli tuko vizuri sana, tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Alhamdulillah. Sasa Buda, hapa kuna story ya dada mmoja ambaye anaitwa Sabrina.
Ndio,
Huyu aliondoka mwaka 2015 kwenda nchini Oman kwa mujibu wa familia inavyosema.
ndio, ndio,
Ehe, lakini mwaka jana walipigiwa simu na social worker wakaambiwa kwamba ndugu yao yupo gerezani.
ndio, ndio,
Lakini sababu ya ndugu yao kuwa gerezani hawajaijua mpaka sasa hivi.
ndio,
Tuliongea hii kabla tujaingia kwenye kipindi Buda, labda kwa faida ya wasikilizaji. Mara nyingi wadada ambao wa Tanzania wanafungwaga magereza ya India kwa sababu gani?
ndio. Kwanza nashukuru sana, lakini pia vile vile napenda nizungumzie hichi kitu kwa sababu ni swali zuri sana uliloniuliza. Kwa hiyo nitalizungumza likiwa liko open na nitakupa sababu nne za moja kwa moja ambazo kwa kupelekea Watanzania wengi kufungwa, na pia nitakupa vyanzo vyake ambavyo kuwa vya moja kwa moja ambavyo kuwa husababisha Watanzania wengi kuingia katika mikono ya sheria. Kwanza sababu ya kwanza, kabla kusogea mbele, naomba nijaribu kuchimba mzizi, kwa sababu napenda nikiongea nijaribu kuchimba mzizi. Ikiwa ameondoka Tanzania amekwenda Oman, baadaye akasema kuwa wakapigiwa simu kuwa alikuwepo India na ameshikiliwa na vyombo vya sheria. Kwanza hakuwepo Oman, tuzungumze ukweli, hakuwepo Oman. Na pia vile vile nafikiri niliongea awali, lakini nitasema kuwa sijaongea kwa sababu sasa hivi tunaongea na jamii kwa ujumla, kwamba sababu akisema kwamba yeye alikuwepo Oman, amekwenda Oman nyumbani, lakini ameshikwa baadaye India kwa makosa ya ambako hayatambulikani, kwamba kwanza hapo itakuwa kauli haipo sawa, kwa sababu India vyombo vya sheria haviwezi kusema tu eti vinakushika pasipo na sababu maalumu. Hicho kitu kitakuwa sio kweli, lazima kuna sababu ambayo ilimpelekea yeye kushikwa. Na pia vile vile kama ingekuwa yupo Omani basi asingeshikwa India, angeshikwa huko huko Omani ambako kuwa ameaminisha kuwa yeye alikuwepo nchi gani ya Omani. Lakini pia vile vile pengine nyumbani aliwaambia yeye alikwenda Omani, lakini tunajua masuala ya kusafiri. Ukitoa matumizi ya Tanzania Airlines, kuna ndege hizi nyingine ambazo kwa tunazitumia mashirika mengine ambao kwa ikiwemo kama Qatar, Fly Dubai, Oman Air, Ethiopian Airlines, Fly Emirates na ndege nyinginezo ikiwemo ndege za Kenya. Sasa unapotumia ndege hizi inabidi kuna kitu ambacho kwa kinaitwa stop, ambao kwa unaenda ku lay over. Lay over maana yake unapumzika kwenye kituo kimoja. Kwa mfano sasa hivi unaweza ukatoka Tanzania kuja India, ukipanda Oman Air ni lazima utashuka Oman kwanza, uta lay over kwa dakika chache sana, uta lay over ama kwa masaa kadhaa, baadaye utachukua ndege nyingine kusogea nchini wapi? India. Na shirika hilo hilo la Oman Air. Lakini ukipanda Ethiopia pia uta lay over Ethiopia kwenye nchi yao. Kwa hiyo ukisha ku lay over ndio baadaye utasogea wapi? Utasogea Tanzania. Lakini pia Tanzania Airways leo hii unaweza ukatoka India mpaka Zanzibar, uta lay over Dar es Salaam, ikisha baadaye ndio utapanda ndege nyingine kusogea wapi? Kusogea Zanzibar. Kwa hiyo ujue kwamba kuna kitu ambacho huwa kinaitwa layover. Kwa hiyo hizi zinakuwa tiketi mbili tofauti, sio tiketi moja, zinakuwa ni tiketi mbili, boarding pass mbili tofauti ambazo kwa unapewa. Kwa hiyo mimi nikichukua ile tiketi nikikupigia kipande leo hii nikikutumia kwa mimi naenda Oman, wewe hauna sababu ya kunibishia. Utakubali kwa sababu mimi nakwenda ku lay over kweli Oman. Na mimi nimeshapata bahati ya ku lay over Ethiopia, nimepata bahati ya ku lay over Qatar, lakini pia nimepata bahati ya ku lay over Dubai. Nimepata bahati hizo. Sasa hii inamaanisha wazi kuwa hata leo hii nikisema nimeongea kwa na nimekwenda Dubai, nimekwenda wapi kwa vipande vya tiketi, moja kwa moja itakuwa nimeweza kuonyesha au kuaminisha watu kuwa nimekwenda Dubai. Kwa hiyo huo ni mzizi wa kwanza.
Lakini mzizi wa pili, kwa nini ameshikwa India? India kesi nyingi sana ambazo kwa takwimu za mwaka 2029, nilitoka nilipoanza kufuatilia takwimu za kesi za Watanzania na zidi upande wa wanawake, takwimu za mwaka 2029 zinaonyesha kesi namba moja ambao kwa kitu ambacho kwa kinashika nafasi ya kwanza ni usafirishaji haramu wa binadamu pamoja na biashara za ngono. Mnamo mwaka 2019 Julai walishikwa watu tofauti tofauti wa Tanzania ikiwemo wanawake, sawa, hawa walikuwa wanaendesha biashara haramu za ngono pamoja na usafirishaji wa madawa kulevya mwaka 2019. Kwa upande wa chombo cha habari ambacho kinaitwa Deccan Chronicle na vyombo vingine ambavyo kwa vilijaribu kutoa taarifa hiyo ya moja kwa moja. Lakini pia mwaka 2024 polisi hao wao waliwakamata wanawake 17 pia taifa la katika wakibu katika nani wakitoka katika bara la Afrika ikiwemo wa Tanzania pamoja na wa Kenya, sawa, wakiendesha pia mtandao haramu wa biashara za ngono, lakini pia walishikwa na matumizi ya madawa ya kulevya pamoja na usambazaji wa madawa ya kulevya. Na hii The Times of India walizungumzia sana hivi mwaka 2024 Agosti hapa walizungumzia sana The Times of India. Lakini Watanzania niliwahi kusema kwamba huwa hatuna tabia za kusikiliza habari wala kusema kwamba tunakaa tunajituma kuangalia kitu gani ambacho kwa kinaendelea. Mara nyingi sana sisi tunapenda story ambazo kuwa hata muda mwingine hazina msaada wote, labda utoe story ambazo kuwa ni za kipumbavu, utakuta watu wamekaa wanatulia nafuatilia kuliko ni vitu ambavyo kwa vya msingi. Lakini nani naweza nikasema pia jambo la pili, biashara za madawa kulevya. Agosti hiyo hiyo alikamatwa mdada mmoja, sitamtaja kwa jina, alikamatwa akiwa na usafirishaji wa madawa kulevya akielekea Goa, na dawa hizo zilipatikana kwenye mabegi yake. The Indian Express pia walikuja akatoa habari vile vile. Lakini pia mwaka 2024 mnamo Machi walitoa uhalifu wa vile vile wa kutishia wakiwemo wanawake wa Kitanzania ambao kwa walikamatwa maeneo tofauti na maeneo ikiwemo kama ni Phagwara, Punjabi, Delhi, wakimtishia Wahindi, walikuwa wanatishia Wahindi, ikiwemo walimtishia mtu mmoja ambaye ni Mhindi kutoka Rajasthan. Walimtishia kwamba kwa kutaka walitaka pesa, wakamtishia kwa visu pamoja na kutaka kumdhalilisha kwa kusema kuwa amewadhalilisha kingono. Baada ya kugundikana hivyo na kusoma meseji zao, zilikutikana kwamba wao wenyewe wanawake ndio walijaribu kutaka kupata fedha kupitia yule mwanamume, na walikubaliana kwamba watafanya masuala ya ngono na watalipwa, lakini mwisho wa siku akataka kumgeuka baada ya kuona kwa yule jamaa na fedha nyingi sana. Kwa hiyo akachukuana kundi zima, baada mmoja kwenda kule akawapeleka kwenye sehemu ambapo yule jamaa alipatikana, mwisho wa siku akataka kumvamia. Lakini The Times walifuatilia sana na wakatoa vyanzo na kuonyesha shahidi vile vile kwamba hawa wadada wa Kiafrika wao ndio walikuwa wanahusika moja kwa moja kutaka kutoa ile huduma. Na tukio la nne au kitu cha nne, matukio ya unyanyasaji wa rangi. Februari mwaka 2016 ilitokea matukio kadhaa ya unyanyasaji wa kirangi. Mfano kama hili zaidi zaidi iliwakumba Watanzania na Wasudani. Watanzania na Sudani, na mpaka Al Jazeera. Al Jazeera walikuja akatoa hili, mpaka kesho ukitizama ukifuatilia habari Al Jazeera walikuja akatoa. Na haya hutumia pia wanawake wa Kitanzania na wa Kisudani walitumia kama ni njia mojawapo ya kutaka kuchukua mali za Wahindi. Walikuwa na claim kesi kwamba wananyanyaswa kirangi. Lakini vile vile unakuta mpaka inafika hatua hiyo kwamba wao wenyewe walikuwa wana biashara zao za moja kwa moja wale watu. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaingia katika mambo kama hayo. Sasa nafikiria kwa kiuchache hapa itakuwa tumeona wazi kwa nini labda au huyu dada kwa nini ameshikiliwa wa Tanzania zaidi, kwa nini wanashikiliwa nchini India.
Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu kwa kushirikiana na kampuni tanzu ya Mkapa Foundation, Imara Horizon, Connect General Supplies Company Limited, Sasi Solution Company Limited pamoja na Larali Global Solution inapenda kuutaarifu umma kuhusu fursa za nafasi 800 za kazi ya udereva nchini Qatar. Sifa za mwombaji wa leseni ya udereva nchini Qatar: awe na leseni ya daraja C au E, elimu ya kidato cha 4 na kuendelea, uzoefu wa zaidi ya miaka 2 katika taaluma ya udereva, uwezo wa kuzungumza lugha ya Kiingereza na mwenye uelewa na lugha ya Kiarabu atapewa kipaumbele. Dereva atakayefanikiwa na fursa ya kazi nchini Qatar, mwajiri atagharamia visa na tiketi ya ndege, malazi, Chakula na matibabu kwa kipindi chote cha ajira, usafiri wa kutoka nyumbani hadi kituo cha kazi na mshahara kulingana na sera ya kampuni pamoja na sheria za nchi ya Qatar. Pia mwajiri atagharamia visa na tiketi ya kurudi nyumbani baada ya ukomo wa mkataba wa ajira. Waombaji wote wa nafasi za kazi ya udereva nchini Qatar wanatakiwa kutuma wasifu, yani CV zao kupitia tovuti ya www.mkapafoundation.or.tz au www.manpower.cgs.co.tz au kupitia barua pepe sasisolution@gmail.com au info@lalari.co.tz. Baada ya kutuma maombi, waombaji wanapaswa kujisajili kupitia tovuti ya www.jobs.kazi.go.tz. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 16 Mei 2025. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana na waratibu wa zoezi hili kupitia nambari ya simu ya 0784 301987. Tangazo hili limetolewa na kitengo cha mawasiliano serikalini, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu.